Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo mkazi wa Mbezi Beach aliyejulikana kwa jina la Tina anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchoma moto nyumba ya aliyekuwa mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Kelvin ambaye alikuwa anaishi Mbezi Beach Bondeni, na imeelezwa kuwa Kelvin aliachana na mpenzi wake huyo wa zamani Tina na kuwa na mpenzi wake mwingine mpya na kwenda kuishi naye Mbezi Beach. Na Tina amedaiwa kuingia kwenye nyumba ya Kelvin kwa kuruka ukuta na baada ya kuichoma alishindwa kutoka, hivyo akaomba msaada wa kupiga kelele, ndipo majirani waliweza kufika eneo la tukio na kuweza kumkuta binti huyo Tina akiwa anaomba msaada huo, lakini nje ya majirani hao wale pia waliweza kumtambua kwamba alikuwa mpenzi wake kwa kujielezea kwa kifupi kabisa. Na ikumbuke kwamba tukio kama hili liliweza kutokea maeneo ya Mbezi Makabe. Alikuwa anajulikana kwa msichana Neema Mushi aliweza kuchoma nyumba ambaye alilala mpenzi wake kwa kupishana naye kauli tu. Pia naye huyo mpenzi wake alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, pia aliachana naye. Kwa hiyo aliweza kumkaribisha nyumbani kwake huyo Neema Mushi na kuweza kufanya tukio la kinyama la kuweza kumchoma mpenzi wake huyo Hamisi au Mazungu ambaye alikuwa katika eneo hilo la Mbezi Makabe. Kwa hili tukio pia lingine la pili kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Shida ni nini kwa wanawake wa jiji la Dar es Salaam mpaka kufikia hatua ya kuweza kuchoma nyumba za wapenzi wao wa zamani? Na kipi ni kipi hiki? Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.